Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Zuchu akifanya shopping ya mme wake, akifanya shopping ya kipenzi chake. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya Zuchu akimfanyia shopping Diamond Platnumz. Ni kama vile hayaoni yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, amefunga macho na kufanya kilichompeleka kwa Diamond Platnumz. Sasa video hii ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia sana baada tu ya Zuchu kuonekana kwenye duka moja akichagua nguo za kiume. Ni wadau wanadai ya kwamba nguo hizi ambazo Zuchu ameenda kuzinunua ni nguo za Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ni video hii hapa. Hebu tutazame video hii, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanazungumzia nini.
Mchepuko kakazana hapo. Napendwa, napendwa, napendwa wewe.
Kupendwa bongo, wewe wachezea kupendwa wewe.
Halo.
Anayependwa aimba kwenye simu.
Eti.
He, wajua watu wanaopendwa wewe. Wapendwa kwa kujisnapu. Thubutu, thubutu.
Napendwa, napendwa. Anayependwa wewe, wapendwa wafichwa kama bangi.
Nashangaa wapendwa wafichwa kama msoo wa unga.
Mke akipiga simu.
Inahusu
Mke akipiga simu ambua wewe.
kama kuku.
Nafikiria umesikiliza video hiyo na kijembe ambacho kipo kwenye video hiyo. Video hiyo naambiwa kwamba mtu anayependwa sio wa kupigiwa simu, sijui nini, hafichwi kama bangi. Kama unapendwa unawekwa hadharani kama ilivyo Zuchu, kama ilivyo wengine. Ukijiona upo kwenye mahusiano na mpenzi wako anakuficha ficha, jua haupendwi. Kuna mtu ambaye anapendwa zaidi yako. Wewe ni kama yani wewe ni kama kipita njia tu, ni wale vipita njia, tamaa za mwanaume au tamaa za mwanamke ndo zimemfanya awe na wewe, lakini hakupendi. Zuchu anakwambia yeye anapendwa na wala hajali yanayozungumziwa katika mitandao ya kijamii. Lakini maoni sasa yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja ameandika maoni yake. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hapo akipigiwa simu moja tu kashafika kwa Kevo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa hizo chuchu za Zuchu zina tofauti gani na za Mwijaku? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mauno yote yale uliyomkatikia Mbeya Mondi ni kwa wa kulogwa wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba mwenye kisu kikali ndo atakayekula nyama, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba kipenzi chetu, tuko na wewe hadi mwisho wa kazi zako. Unaambiwa kipenzi chetu Zuchu, tuko na wewe kwa pamoja mpaka mwisho wa kazi zako. Lakini jamani, Zuchu akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anamtafutia zawadi bwana yake baada ya wote kumpa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuchu, nyota yako inawaumiza wengi sana. Jamani, mti wenye matunda ndo unapigwa mawe. Zuchu, nyota yako inawaumiza watu wengi sana. Unaambiwa mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Lakini huyu hapa akaja akasema tunyonyo tu Zuu bwana, I love you Zuu. Lakini huyu akaja akasema kwamba we kiukweli kweli, hebu vaa tu vizuri vya kustiri. Lakini maziwa yenyewe haya ni ya dada na kaka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kiukweli Zuchu anampenda Diamond Platnumz, sema Zuchu vinyonyo fulani hivi basi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kifua kama mwanaume, yani hata havutii. Lakini roho ya paka ni ngumu sana jamani, roho ya paka ni ngumu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa tajiri Simba bilionea, kila koti la mwanamke mpenda pesa litapigwa. Sorry, kwa tajiri Simba bilionea, kila goti la mwanamke Mpenda pesa litapigwa, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa kwa tajiri Chibudi Simba la Masimba Dangote, kila goti la mwanamke mpenda pesa litapigwa. Lakini kasuka jamani, Zuchu maziwa yamekwenda wapi bibie? Nyinyi wasanii wa Afrika inaumiza kweli kweli. Nampenda anavyo smile, napenda anavyo smile Zuhura. Kwa kweli maoni ni mengi sana, wadau wamemshishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye ana roho ngumu. Ukiwa na roho ya Zuchu, hakika hamna mwanaume anayeweza kukuacha. Ukiwa na roho kama ya Zuu, hakika hamna mwanaume anayeweza kukuacha. Lakini huyu akasema kwamba mimi ningelikuwa Zuu nisingeweza hata kusubutu kumpa zawadi huyo kikaragosi, ningekaa kimya kama sijui kama amezaliwa. Oh, hehe. Ambiwa yeye hawezi kumpatia kitu chochote. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.